Habari za wakati huu mtazamaji wa Hotmix, karibu katika habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Elikunda Materu. Katika habari nyingine, wafanyabiashara wa Kariakoo jijini Dar es Salaam wameendelea kufunga maduka yao wakishinikiza serikali kubadili mfumo wa kodi nchini ambao sio rafiki kwa mujibu wa madai ya wafanyabiashara hao. Wakizungumza na Hotmix, wafanyabiashara hao wamesema kuwa wanataka mashine za elektroniki za EFDs kuorodhesha manunuzi ya bidhaa zao pamoja na matumizi mengine muhimu ili walipe kodi halali na sio mashine hizo kurekodi mauzo pekee.
Wangetuwekea mfumo mzuri, tungenunua mashine, lakini imeshindikana. Umeelewa? Na mfanya biashara siku zote anapenda kulipa kodi kama inavyostahili, na mpaka sasa hivi tunalipa kodi, lakini serikali imeshindwa kutusaidia wafanyabiashara. Wafanyabiashara tunaumia kila aina ya pembe zote tunaumia. Ukienda mapato tunaumia, ukienda kulipia bandarini hapo tunaumia. Sasa wafanyabiashara tutaenda wapi?
Watu hawakatai mashine, ila wanakataa mfumo wa mashine. Huu mfumo wa mashine una monitor mauzo, sawa? Haumonti mikopo benki, haumonta umekula nini kwa mantilie, sawa? Wenyewe unaripoti kama ili shati umenunua labda shilingi 7,000 labda China, umeliuza hapa Kariakoo labda shilingi 10,000. Ninavyofahamu kodi inatozwa kwenye faida. Yaani sisi kwa makini, kodi inatozwa kwenye faida. Lakini huu mchakato wa mashine unaripoti kama ilivyo.
Uelewane, sio mara ya kwanza. Hii mara nyingi tunafungwa maduka, lakini hiyo imezidi. Weekend inapita siku ya tatu kama leo, wakati kuna wafanyabiashara kutoka mikoani kuja kutafuta hela hapa. Wajua kabisa chimbo liko hapa. Mtu anaweza kwenda China, mtu anaweza kuja Kariakoo hapa kuja kuchukua nguo.
Mtazamaji, na hiyo ndio tamati ya habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Elikunda Materu.